Mwaliko wa kuwa mtakatifu. Padre anaalikwa kuwa mtakatifu kufuata mfano wa Kristo mwenyewe. Kufuata mfano wa Kristo mwenyewe aliyekuwa mtakatifu, na ni Kristo mwenyewe alituambia tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Utakatifu wa padre upo katika kuadhimisha vema maadhimisho ya masakramenti. Utakatifu wa padre upo katika kuishi vema wito wake kama padre. Utakatifu wa padre upo katika kujisadaka, kujitoa sadaka kwa ajili ya watu. Petro ameambiwa leo kuwa tangu leo utakuwa mvuvi wa watu, kuwavua watu. Unapofaulu kuwavua watu wengi, na wewe unajitakatifuza. Maana yake unawafanya watu kuwa watakatifu na wewe unajitakatifuza wakati huo huo. Padre anaalikwa kuwa mtakatifu kwa kuwa na upendo usio na ubaguzi. Kuwa na upendo usio na ubaguzi wala masharti. Padre anakuwa mtakatifu kwa kuwa na huruma. Padre anatakiwa kuwa na huruma. Huruma sio kwa maneno tu. Huruma ionekane katika matendo. Sawa, katika maneno lakini pia katika matendo. Kuwahurumia watu. Yesu mwenyewe alikuwa na huruma. Alipoona makundi makubwa ya watu wanamtafuta, akawaonea huruma, akaona watu ni kama ni kondoo wasio na mchungaji, akawaonea huruma. Uwaonee watu huruma na uwasaidie.